Vipi tunaweza kwenda kimataifa kwa kushirikiana na Haier. Kwa sasa kanuni za mashindano ya kimataifa ambayo ni CAF Champions League inakulazimu kuwa na sponsor mmoja ambaye unatakiwa umtafsiri au unatakiwa umintroduce kwenye mashindano ambayo ni CAF. Lakini pia kuna window ambayo imetengenezwa ya mdhamini wa pili ambaye katika nafasi yake unaweza ukaomba special request kupitia CAF wakakuruhusu kumtumia. Kwa hivyo tupo katika hiyo hatua baada ya kusign nao, ingawa mkataba huu ni wa kuwapa nafasi Haier kuwepo kwenye mashindano ya ndani, lakini kama kutakuwa kuna nafasi ya huyu mdhamini wa pili na tukapata approval kupitia CAF, tutakuwa na uwezo wa kujadili nao ili waongeze thamani kwenye mashindano pia ya kimataifa, na thamani hiyo atakayoongeza itaenda kuinufaisha klabu ya Young Africans. Asante.
Asante.
Anaipata mdhamini wetu ambaye ni Haier, inampa fursa kwanza kuwepo kwenye jezi, na naweza kusema hiki ni kitu kikubwa sana kuweka logo ya mdhamini kwenye jezi ya klabu ya Young Africans, klabu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa for the past 4 years hapa nchini kwetu, lakini ndio klabu yenye mafanikio overall katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza anachokwenda kukipata ni kuweka logo yake kwenye jezi ya Young Africans, lakini kuna benefits nyingine nyingi sana ambazo hapa hatujazisema, ikiwemo kuingia kwenye LED billboard ambazo zitakuwepo uwanjani, katika viwanja ambavyo vina LED screens pamoja na perimeter boards, logo ya mdhamini wetu itaonekana. Kwenye viwanja ambavyo havina vitakuwa na zile mabango yale yanayozunguka pitch, logo zao zitakuwa zinapatikana wakati wote katika michezo ambayo Young Africans itacheza ya nyumbani. Lakini pia kwenye communication zetu Club ya Young Africans logo ya Haier itaendelea kuwepo. Ukitoa hapo kwenye maeneo ya mabasi ya Club ya Young Africans logo itakuwepo, kwenye social media itakuwepo, lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa Haier watakuwa wanafungua maduka mbalimbali katika nchi yetu, Dar es Salaam pamoja na nje ya Dar es Salaam. Logo za Young Africans pamoja na sura za wachezaji zitaonekana kwenye bidhaa mbalimbali ambazo Haier watakuwa wanazitangaza. Kwa hiyo pia kwenye maduka yao wanayo fursa ya kudisplay picha ambazo zitakuwa zina muonekano wa wachezaji wetu pamoja na bidhaa ambazo watakuwa wanaziuza. Nafikiri officially Young Africans partner wake kwenye maeneo yanayohusiana na home appliances na teknolojia kwa maana ya TV, majiko ya kisasa na nini, partner wake sasa atakuwa ni Haier, na Haier atakuwa na haki ya kutumia picha za Young Africans na logo zake kwenye bidhaa zake mbalimbali na maduka atakayokuwa anatumia pia kwa ajili ya kuuzia bidhaa hizo. Kwa hiyo niseme ni ushirikiano mkubwa utakao kwenda mbali na unainufaisha klabu ya Young Africans. Tumeona hapa kiasi gani cha pesa kitaingia, lakini pia kutoa fursa pia kwa wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla kujua bidhaa bora zinatoka Haier na bidhaa hizo zinapatikana hapa nchini kwa ubora wa hali ya juu na bei ambayo inaweza ikamudiwa au mtu anaweza kuimudu kwa nafasi yake aliyokuwa nayo kimaisha. Lakini pia zaidi ya hapo tutakuwa tunatoa ali kupitia idara yenu ya habari taarifa mbalimbali zinazohusiana na hizi products. Watakapokuwa wanaleta product mpya, bei zake, quality zake na kila kitu zitakuwa zinatumika pia kama sehemu ya kufanya promotion ya bidhaa hizo kwenye social media platforms za Club Young Africans. Asante.
Asante sana Rais wa klabu ya Yanga kwa majibu mazuri, na hiyo inakuwa ni hitimisho la zoezi la maswali. Kinachofuatia sasa hivi sasa ni zoezi la picha ya pamoja, tukianza na picha ya meza kuu ambayo naamini tayari wapiga picha mmeshaipiga hii picha. Niwakaribishe sasa staff directors mbalimbali kutoka Haier mje kwenye meza kuu kwa ajili ya kupata picha, lakini pia wale wa GSM Group mnaweza mkajoin pia kwenye picha hiyo. Wakati directors, managers na staff kutoka GSM Group wakijiandaa kuja juu kupata hiyo picha na Haier, directors pia kutoka klabu yetu Young Africans, managers mbalimbali, iliyoshiba details na iliyokata kiu cha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Lakini pia ni speech ambayo ndani yake kuna shule kwa ambao Sio mashabiki wa klabu Young Africans wanashabikia timu nyingine. Liko darasa kubwa amelipata kupitia speech yako kuhusu elimu ya mikataba. Rais wa klabu yetu amesema hapa, tumesaini mkataba na Haier wa miaka 3 wenye thamani ya bilioni 3, na Haier nembo yake itakaa kwenye bega la kushoto la jezi ya Yanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba mchukue picha hapa mbele. Bega la kushoto ni hapa, yaani hii sehemu thamani yake ni kwa miaka 3 ni bilioni 3 kukaa hapa kwenye jezi ya Yanga.
3.3.
3.3, nilisahau hizo nukta tatu. Sasa hili shule ambayo nasema imetolewa leo hapa ikawasaidie wengine kuuliza huko mkifika, yale mabango ambayo mnayaona kila siku, changanuo wake ukoje? Mabilioni ambayo hayaeleweki mchanganuo wake ukoje? Bilioni 3.3 zimekuwa thamani ya Haier kuingia kwenye jezi ya Young Africans hapa. Na hii mkaiandike vizuri, maanake msije mkaandika Haier ipa bilioni 3 Yanga. Imeipa wapi? Hapa, yani bega la kushoto hapa kwenye mkono hapa, thamani yake ndio B 3.3. Pige makofi viongozi wetu Young Africans na ndugu zetu wa Haier. Hii ni shule kubwa ndugu zangu, imetolewa shule kubwa sana, na kama watu hawataelewa sasa hivi, nina uhakika hawataelewa tena. Sasa hii tumeanza na Haier leo, na niliwaambia huu ndo wakati wa kusaini mikataba ya ukweli. Mambo mazuri yanakuja, tuwe macho, tuendelee kufuatilia mengi mazuri kutoka kwenye klabu yetu Young Africans. Baada ya kusema hayo, zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi la kusaini sasa hii mikataba yenyewe ambayo viongozi wamezungumzia hapa, na kwa heshima kubwa ningeomba niwakaribishe wanasheria kutoka Haier na Young Africans Sports Club. Karibuni sana. Timu nyingine amesema Yanga ni chapa kubwa Tanzania ya kimpira. Zuia nige mic hapa.
Ah, okay.
Ujumbe utakuwa ufike vizuri, kwa sababu walio majumbani wanabidi wapate hii tafsiri ya Mr. Lee hapa. Amesema wameichagua Yanga kwa sababu Yanga ni chapa kubwa ya mpira hapa Tanzania, na wao Haier ni chapa kubwa, kwa hiyo ni brand mbili kubwa zinakwenda kushirikiana. Ni vile tu hakuna neno la kizungu la vichochoroni, angesema Haier washirikiana na timu za vichochoroni. Lakini la pili, amesema yeye ni mtu ambaye anaamini kwenye bahati. Tangia ametua hapa Tanzania, yeye hafungamani na imani yoyote, lakini maisha yake alianza kumnyookea baada ya kujoint na Yanga Afrika, baada ya kushirikiana na klabu ya Yanga. Hili ni kweli kabisa Mr. Lee, hata mimi mke nimempatia Yanga hapa hapa, kwa hiyo hujakosea.